Lantana camara. Lantana camara ni mmea mzuri sana katika upande wa tiba na ni mmea unaofahamika na watu wengi sana, huu mmea wa Lantana camara. Sasa nisikilize vizuri, kama una baadhi ya haya matatizo, uwe mwanamke uwe mwanaume. Mti huu wa Lantana camara unatibu matatizo ya tezi dume, goita, uvimbe kwenye kizazi kwa wanawake, henia pamoja na matatizo ya bawasiri. Sasa nisikilize vizuri niweze kukuelekeza jinsi gani mti wa Lantana camara unaweza kutibu changamoto hizo zote. Kama haujanifollow, ni follow, nitakufollow back. Like, comment, share. Acha swali lako katika comment section, nitakujibu vizuri tena ipasavyo kabisa. Mti wa Lantana camara unatibu changamoto ya tezi dume kwa wale wanaume ambao tezi zao zimeanza kuvimba. Yani inamaanisha uvimbe katika upande wa tezi. Na tezi inapokuwa baadaye inaleta saratani ya tezi dume. Sasa hii itakuwa ni changamoto kubwa sana kwa wale wenye tatizo la tezi dume. Sasa mti huu unaweza kutibu changamoto hiyo ya tezi dume na kuweza kumaliza. Kwa wewe mwenye tatizo la tezi dume, uvimbe kwenye kizazi mwanamke, na wenye tatizo la hernia pamoja na tatizo la bawasiri, basi mnaweza kutumia tiba hii inayokuelekeza jinsi gani uweze kutumia kwa ajili ya kuweza kumaliza changamoto yako. Tumia majani pamoja na mizizi ya mti huu kwa wakati mmoja. Chukua majani yake utayakausha, lakini pia utachukua na mizizi yake utaikausha. Baada ya kukausha mizizi pamoja na majani utasaga upate unga wake. Ukishapata unga wake utatumia asubuhi na jioni kila siku katika maji ya uvuguvugu ama chai au uji mwepesi kwa muda wa wiki 3 mpaka mwezi mmoja. Utakapotumia kwa muda wa kipindi cha siku 21 mpaka siku 28 utaweza kuona majibu yaliyokuwa mazuri kwa wewe mwenye changamoto ya goita, kwa wewe mwenye changamoto ya bawasiri. Bawasiri ni hali ya kutokwa na kinyama katika njia ya haja kubwa. Bawasiri zipo za aina mbili. Kuna ile bawasiri ya ndani ambayo uvimbe unakuwepo kwa ndani, unaweza kupata maumivu wakati wa kujisaidia haja na kuweza kutokwa na damu katika njia ya haja kubwa. Ama bawasiri ya pili ni ile kutokwa na kinyama katika njia ya haja kubwa katika sehemu ya nje, ambayo inakuwa ni kinyama kikubwa au inaweza kawa kidogo, lakini kina maumivu yake ambayo mtu anakuwa anayapata pindi anapopata ugonjwa huo. Sasa Lantana camara inatibu changamoto hiyo na kuweza kumaliza kabisa changamoto hiyo ya uvimbe katika njia ya haja kubwa. Lakini Lantana camara inatibu tatizo la uzazi kwa wanawake. Kama una changamoto ya uvimbe katika upande wa kizazi, mirija ya uzazi ni michafu, unashika mimba lakini inakuwa inaachia mara kwa mara, unapata maumivu makali unaposhiriki tendo la ndoa, basi tumia Lantana camara kwa ajili ya kuweza kumaliza changamoto hiyo na kuweza kutibu moja kwa moja. Wale wenye uvimbe wa goita, basi unaweza kutumia Lantana camara kama nilivyoweza kukuelekeza, mizizi pamoja na majani yake, kausha, tumia asubuhi na jioni katika chai au maji ya vuguvugu kwa muda wa wiki 3 mpaka siku 28. Utaweza kuona mabadiliko yaliyokuwa makubwa katika swala la uvimbe wako, lakini utaweza kuona mabadiliko makubwa katika kila tatizo ambalo nimeweza kukuelezea. Fahamu kama Lantana camara ni mmea pekee ambao uliobarikiwa na Mungu kuweza kutibu changamoto za uvimbe katika mwili wa binadamu. Mwili wa binadamu tunaweza kutibu tatizo la tezi dume, goita, uvimbe kwenye kizazi kwa wanawake, tatizo la hernia kwa wanaume pamoja na tatizo la bawasiri. Hii ndiyo faida ya mti wa Lantana camara. Kama una changamoto zako leo, basi tumia mti huu kwa ajili ya kuweza kutibu matatizo yako. Mimi ni mshauri ninayekushauri kila siku kuhusiana na swala la tiba, lakini pia nakuelekeza tiba ya mimea mbalimbali ili uweze tu kuweza kufahamu mti huu unatibu vipi na mti ule unatibu vipi. Lakini namba zangu za simu jumlisha 255 752 16 38 38. Usisahau kunifollow, nitakufollow back. Like, comment, share. Acha swali lako katika comment section, nitakujibu vizuri tena ipasavyo. Kwa wale mnaotumia YouTube channel, mnaweza mkanifollow kama Witch Doctor Traditional. Msisahau kusubscribe katika YouTube channel. Nadhani mtaweza kupata faida iliyokuwa nyingi na mafundisho mengi kuhusiana na swala la tiba. Nikutakie siku njema, nikutakie kila la heri.